Miongoni mwa vitu ambavyo viliwahi kunifurahisha kwenye hii hapa industry ya Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo niliwahi kumshuhudia Alikiba alikuwa kupitia mitandao yake ya kijamii, kupitia nadhani ilikuwa ni TikTok, alikuwa live pale akicheza wimbo wa Diamond Platnumz unaitwa African Beauty. Lakini baada ya hapo pia jambo lingine ambalo liliwahi kunifurahisha kutoka kwa msanii Diamond Platnumz ni kuonekana moja kati ya video akibang na akienjoy wimbo wa Alikiba unaitwa Sumu ambao alikuwa amemshirikisha pia Marioo. Sasa hivi ni vitu kati ya vitu ambavyo vimewahi kunifurahisha zaidi kwenye hii hapa industry ya Bongo Flava. We know pia tangu back in the days hawa hapa wawili wamekuwa ni watu ambao kidogo wana uhasama kwenye muziki huu wa Bongo Flava. That time pia tunafahamu bana beef la Diamond, si beef na Alikiba. Of course ni kitu ambacho kila mmoja anafahamu nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini baada ya hapo kuna sitofahamu zilivyoendelea, kila mtu akaja kuweka wazi kwamba hakuna beef ambalo linaendelea baina ya hawa, lakini tu ni masilahi mapana ya muziki wao. Sasa baada ya hapo, mara ya kwanza kabisa tulishuhudia Diamond Platnumz alianzisha media yake inaitwa Wasafi Media, nazungumzia Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Na baada ya hapo almost karibu miaka mitatu minne mbele, Alikiba naye akaanzisha media yake inaitwa Crown Media. Yani nazungumzia Crown FM na Crown TV. So zote sasa hivi zipo hewani na zinafanya vizuri sana, especially kwenye mitandao ya kijamii, wana followers wa kutosha. Nazungumzia Crown Media pamoja na Wasafi Media. Lakini sasa hivi Alikiba huwa anaanzisha tamasha lake na anaanzisha bonanza lake ambalo hili bonanza amelipa jina la Samia Cup, na hapa zinakutana timu mbalimbali za industry ya burudani hapa Tanzania, waigizaji, watangazaji, bana comedians, wote wanatengeneza timu and then wanakutana kwenye Samia Cup ambao Alikiba ndo CEO mwenyewe hii hapa Samia Cup. Na hii Samia Cup ni moja kati ya combination inakutanisha wasanii kibao kila usiku. So kumekuwa na story mingi sana ambazo tunakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha Samia Cup the way ambavyo inaendelea. Wengine wanakuja pia na mawazo yao, wanasema kuna baadhi ya wasanii wanaenda kwenye ile Samia Cup kiasi kwamba ambacho sasa wanashindwa kuelewa kabisa kwamba mimi ni msanii, haitaki nionekane onekane ovyo ovyo. So kila mmoja anatoa comment zake, lakini apart from that issue, mimi niko bado na Diamond pamoja na Alikiba. Wengi pia nimekutana nao kwenye mitandao ya kijamii wanatamani kumuona Diamond naye akiingia kwenye Samia Cup na timu yake. Kila mmoja anatamani hiyo kitu, lakini kwa uhalisia sijui kama inaweza au ikawezekana Alikiba na yeye akamkonsani kidogo Diamond, au Diamond na yeye akaverify kwamba kutengeneza timu yake aje nayo pale Samia Cup, kwa sababu ni jambo la wasanii, ni jambo la kiungwana, ni jambo ambalo linakutanisha wasanii na watu maarufu pia Tanzania. Tumemshuhudia pia Haji Manara alikuweko pale, na Haji Manara ni rafiki mkubwa sana wa Diamond, ni rafiki mkubwa sana wa Alikiba, ni rafiki mkubwa sana wa Harmonize, na ni rafiki pia mkubwa wa mchezo, I mean mpira wa miguu. So kina Abigail Chams wako pale, kina Ndaro au ni comedians, kina Mr Mwanya, si kina Nkonzara, wote ni wengi kibao sana. Sweet Mkombolela iko pale, Sweet Mnani iko pale, lakini wengi wanatamani by the way Alikiba atokee, I mean Diamond Platnumz naye atokee kwenye Samia Cup, kwa sababu tumewahi kuwashuhudia pia hawa wawili wakienjoy ngoma zao binafsi, kwa sababu Diamond amewahi kuonekana akienjoy ngoma ya Alikiba, Alikiba ashawahi kuonekana akienjoy ngoma ya Diamond. Means that hawa wote uhusiano wao uko vizuri. Sasa inakuwaje kwenye vitu kama hivi hawawezi wakashirikiana? Mimi natamani kuona comment yako hapo chini unielekeze. Unatamani pia Diamond Platnumz bana aweze kutokea kwenye hii hapa issue ya Alikiba ya Samia Cup, au hutamani kabisa atokee kwa sababu itakuwa ni kushusha brand au kuweka mambo kila kitu au mambo yaonekane yako sawa baina ya hawa, ili hali tu tunajua kabisa kama mambo hayako poa. Niachie comment yako hapo chini. Hapa ni Mnazi TV, mimi naitwa Moni himself.